Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video itatokea.
Sasa sikiliza nikwambie jambo moja hili. Tumeona ajenti ambayo nimekuwa nikikueleza kila mara. Wapo manabii na mitume ambao wametaka kuchukua nafasi za Mungu, nafasi za Yesu. Moja, tumeona hapo kuna nabii mkuu. Nabii mkuu ni ajenti wa shetani ambaye amekabidhiwa pesa na shetani, amekabidhiwa utajiri na shetani, ili kusudi atumie hiyo nguvu ya fedha ili watu wamwabudu shetani kupitia yeye. Na ndiyo maana nasema kama una shida, ukienda pale kusaidiwa, akitaka kukusaidia, eleza shida zako. Ukienda kwa nabii mkuu pale tumeona ukitaka kusaidiwa, na tolea mfano kwa watu ambao wanajulikana, ambao ni majenti wakubwa wa shetani katika nchi ya Tanzania, na ambapo sasa hivi wanazidi kuporomoa kanisa, na watu wanakwenda pale wakishamsujudia ili awasaidie, na watu wanafurahi wanapomsujudia, wanapokabidhiwa gari na wanapoona yale matendo yanajionyesha kana kwamba ni matendo ya kimungu, lakini hapana, yamechukua nafasi ya Kristo. Na kuna wakati mwingine anavaa mavazi yale ya huyu nabii mkuu Jodevi, anavaa mpaka mavazi ya kikuhani, ya kihakimu, kama yeye ndiyo kila kitu. Na ukiangalia pale kwenye madhabahu yake, ili uelewe huyu ni agent. Ukiangalia pale kwamba ujue ndani yake ana roho ya baba yake Ibilisi. Nataka nikwambie kwamba ukiangalia kwenye ile madhabahu yake utakuta kuna ile nyundo ya hakimu ambayo pia hata kule mbinguni katika Ufunuo ukisoma ni nyundo ya Mungu ambayo anayo, ambayo ni kama muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu. Sasa yeye pia pale kwenye madhabahu yake, na yeye ameweka hapo, wakati anaongea, akiongea kitu ili akikipitisha, kwa sababu yeye ndio nabii mkuu, amejipa hicho cheo, nafasi ya Mungu duniani, nafasi ya Yesu duniani. Anagonga kwenye kile kitu, muhuri wake anagonga pale pa, akishabamiza hapo, maana yake hiyo imefungwa, maana yake ameongea nabii mkuu. Hii ni roho ya shetani, ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana akapinga akasema anayestahili kuabudiwa ni Bwana wa mbinguni. Lakini leo watu wanasujudia miungu, wanasujudia wapinga Kristo, wanasujudia manabii, wanatoa heshima kubwa kuliko heshima ya mbinguni. Wachungaji wamepewa heshima ya Mungu na wachungaji wamekubali. Manabii wamepewa heshima ya Mungu, tena wanaitafuta, sio kwamba wanataka kwa hiari, wanaitafuta. Watu wawaheshimu, watu wanahitaji, wananunua mavazi yenye kupendeza, yenye gharama kubwa, ili kuonyesha watu, kuwatisha, ili kuonyesha wana utukufu. Na wengine wamechukua utukufu. Na wapo maaskofu, wapo manabii na mitume, utawajua tu hawa ni mitume wa shetani, utawajua tu hawa ni manabii wa shetani.
Kupitia jina la Yesu ambalo linapita majina yote, nikuletee nafasi nyingine tena juu ya part 2 ambayo tuliishia. Wewe ambaye unataka ukijue kipindi hiki kwamba kwa nini Yesu alizungumza nyakati za mwisho akazisema na akataja dalili, lakini baada ya kuondoka Yesu kwa mwili tukabaki naye katika roho. Yesu alizungumza mambo ambayo ili ya manake kuwa kama vile unabii utakayokuja kutokea. Sasa kitabu cha Mathayo inadhihirisha kwenye kitabu cha Mathayo Yesu alipozungumza sura 24 mstari wa 3, Biblia inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa ni lini, na nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Biblia inasema na ya mwisho wa dunia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Manake kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, anasema nao watadanganya wengi. Anasema nanyi Biblia inasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, anasema wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Anasema nanyi mtasikia habari ya vita na watetesi. Sasa tunakuja kugusia habari ya Yesu alipondoka, aliachia kanisa nafasi ambayo ilikuwa inaendelea. Endelevu wake wa kanisa hili ilikuwa ni yale Yesu aliyokuwa anayafundisha, ya kwamba nyakati hizi zinakuja kuonekana kwamba tunazijuaje hizi roho ya kwamba zimetokea, au tunajuaje ujio wa Yesu? Tunakuja kuyaona haya matukio unapoyaona. Mambo yote unayoyaona haya ni kama jinsi Yesu alivyosema, manabii wa uongo wasipokuwepo, kina Mwamposa wasingekuwepo, kina Zumaridi wasingekuwepo, hawawezi, maana haiwezi kudhihirisha kwamba Mungu alichokisema Yesu kwamba sio cha kweli. Maanake ili neno la Kristo litimie, lazima awepo mtu anaitwa mpinga Kristo, lazima awepo mtu ambaye anaitwa mwovu. Lakini lazima ujue Lengo la Kristo ni kutimiza ule ukurasa. Lazima ujue ili hawa watu Mungu adhihirishe ya kwamba alichokizungumza Yesu kilikuwa ni cha kweli. Haya ndio matakwa unayokuja kuyaona.
Inua juu.
Lift it up.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, I thank you for the oil.
Ninayaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya sasa.
I set them apart for this work.
Nira yoyote kwenye mabega, kwenye shingo zikaharibiwe, mizigo kwenye mabega ikaondolewe, aina yote ya magonjwa ikaharibiwe.
All the yokes on the neck and the burden be removed.
Kwa upako huu natangaza uponyaji na miujiza na kuharibiwa kwa kazi za giza.
Every kind of disease ruined by this anointing. I declare healing and miracles and destruction.
Amen. Paka kwenye shingo yako, kwenye mabega yako, tangaza kila nira imeharibiwa, kila mzigo umeharibiwa. Vunja kila nira, vunja kila nira, haribu kila nira na ondoa kila mzigo katika maisha yako, mzigo wa magonjwa, mzigo wa aina yote ile. Vunja. Na kama kuna mahali panakusumbua, palikuwa panauma, paka, pokea uponyaji.
Alipojaribiwa akatoa jibu akasema kwamba sikieni, sikia wewe shetani, siwezi kukuabudu wewe na watoto wangu hawapaswi kukuabudu wewe, wanapaswa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Siwezi kukusujudia kwa sababu umenionyesha gari, siwezi kukusujudia kwa sababu umenipa nyumba, siwezi kukusujudia kwa sababu umenipa mke, siwezi kukusujudia kwa sababu umeniondolea kansa, siwezi kukusujudia hata kama nina taabu kiasi gani. Lakini Yesu akatoa ishara ya kwamba hii ni roho ya shetani, ni roho ya mpinga Kristo. Ndio maana akapinga akasema anayestahili kuabudiwa ni Bwana wa mbinguni. Lakini leo watu wanasujudia miungu, wanasujudia wapinga Kristo, wanasujudia manabii, wanatoa heshima kubwa kuliko heshima ya mbinguni. Wachungaji wamepewa heshima ya Mungu na wachungaji wamekubali. Manabii wamepewa heshima ya Mungu, tena wanaitafuta, sio kwamba wanataka kwa hiari, wanaitafuta. Watu wawaheshimu, watu wanahitaji, wananunua mavazi yenye kupendeza, yenye gharama kubwa, ili kuonyesha watu, kuwatisha, ili kuonyesha wana utukufu. Na wengine wamechukua utukufu namna gani? Wamejiita majina makubwa yenye kutisha kuliko maelezo. Tumeona pale wengine wanajiita mabrudoza, majina ambayo yenye kutisha, burudoza. Wengine wanajiita mfalme Zumaridi, ili kusudi tu namna gani? Ili kusudi watu waogope. Wanajiita majiwe, jiwe, jiwe. Wengine wamechukua majina yenye kutisha moja. Wengine wanajiita wazee wa upako. Unajua mzee wa upako ni nani? Ni Mungu wa mbinguni, lakini amechukua mwanadamu utukufu, majina ya kuogopya. Ukilisikia ni jina lenye utukufu mkubwa, ni jina ambalo linaleta nguvu, kwa sababu mzee wa upako ni jina lenye kutisha. Maana yake yeye ndiyo chemichemi za kuchukua nguvu.
Mungu itazungumzwa. Kwa nini lazima ujue hawa watu? Manake Yesu alisema ili wanadamu, ili wanafunzi, ili manake watu waliomwamini Yesu wajue ya kwamba kitu ambacho kipo ambacho manake kiko ambacho ni cha ukweli cha Mungu, ili kionekane cha ukweli, lazima kipo ambacho kitakuja kinyume na cha Mungu, ndicho unachokiona. Maanake lazima ufahamu unakaje makini. Sasa Biblia inasema nao watadanganya wengi, lakini akasema mwenye kuvumilia na hata mwisho. Maanake mwenye kuisoma neno, mwenye kukaa katika utakatifu, mwenye kuyaandaa maisha yake katika Mungu, mwenye kukaa katika mwenye kukaa katika rohoni, maanake kukaa katika yani kusikiliza ule msingi wa kimungu wa rohoni, hatadanganyika kwa sababu neno atalisoma, lakini Roho Mtakatifu atamfungulia kuyaelewa maandiko na nyakati zinazokuja. Watu wengi wanadanganyika kwa sababu vitu vingi hawajivijui, kwa sababu fomu iliyopo ni kubwa ya uonevu, fomu iliyopo ni kubwa ya uovu, kwa sababu uovu uliopo sasa hivi na matukio ukiangalia ni uovu ambao watu wengi kwa sababu hawajalijua neno wanafikiri kwamba labda ni jambo tu la kawaida, kwa sababu neno hawalijui kwamba lilikuwa linaelekea wapi. Haya, hii ndio mielekeo. Mimi nashukuru tu ya kwamba wamejidhihirisha, kwa sababu wanataka waweke wazi, wanataka maanake waweke haya mambo yote wazi, ili Yesu atakapokamilisha idadi yake pawepo na wakati unaotakiwa. Biblia inasema nao watadanganya wengi. Ndio maana unaona leo watu kwenye Tanganyika Packers pale kuna watu wamejaza, lakini wanapewa mafuta. Ukienda mahali kwa yule jamaa kwa huyu nabii ambaye anaitwa Elif, manake nabii ambaye alikuwa na huyu wa Kenya ambaye manake watu wamekanyagana kule mafuta. Ukienda manake mahali pengine. Sasa hii yote ni dalili. Ukiona, ukiangalia matukio ambayo manake ukiangalia manake kuna matukio yanadhihirisha manake vita unavyosikia kwenye mahali kokote kule ni mambo yote ya udhihirisho. Lengo la Kristo ni kuikamilisha Injili. Anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe ambaye unalisoma neno.
Mtukuzeni yeye, maana yeye ndiye aliyefanya vyote.
Yeye ndiye anayestahili vyote hivyo. Napaza sauti wale mlioko pale kwa nabii mkuu na wale mnapoenda kuchukua misaada pale, napaza sauti mlioko Nigeria kwa Bushiri, napaza sauti mlioko pale kwenye makanisa mbalimbali, makanisa kina mitume, makanisa pale kwa manabii Tanzania na East Africa kote, msifanye ibada za kuwasujudia wanadamu. Mimi nimejitoa kafara ya kwamba liwalo na liwe, mwenye kuniua nani uwe, lakini ukweli unabaki kuwa hapo hapo, ya kwamba watu wameanza kuchukua nafasi ya Bwana kwa maana wametumwa na shetani. Ninakumlikia ndugu yangu, usije ukasema sikusikia, usije ukasema sikuambiwa. Manabii wanahitaji heshima kuliko Mungu anavyopewa heshima yake, na wao wanahitaji kuigawana heshima ya Mungu, wanahitaji kusujudiwa. Lakini katika Ufunuo 14 mstari wa 6 anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, maana yeye ndiyo pekee anastahili kusujudiwa. Lakini leo tunaona waimbaji, tunaona bongo movie, tunaona wakina siasa, wanasiasa. Kwa sababu ya maisha magumu, watu wameamua kukubali kuchukua zile mali kwa makubaliano ya kwamba nisujudie tu. Watu wanasujudiwa. Wengine wanapoponywa magonjwa, badala ya kumpa sifa Mungu, badala ya kumtukuza Mungu, wanaanza kuwatukuza wanadamu. Wanamtukuza mchungaji, wanamtukuza nabii, wanamtukuza mtu fulani, wanamtukuza Cassian. Hata mimi mwenyewe ukiona ninakubariki katika injili yangu, usisubutu kunipa heshima ile ya Mungu. Sujudie Mungu wa mbingu na nchi, mwabudu Mungu wa mbingu na nchi, msifu Mungu wa mbingu na nchi aliyeweka kipawa ndani yangu. Usikubali kumsujudia mwanadamu. Hiyo roho ni ya shetani, na watu leo wanafanya nayo kazi. Sikiliza vizuri, nataka niendelee. Funuo 19 tunamuona Yohana na yeye alimsujudia nani? Na yule aliyekuwa anataka kumsujudia ilikuwaje? Yohana 19 mstari wa 10. Maandiko yanasemaje? Je, kweli kumsujudia mwanadamu ni kani halisi? Hebu sikiliza mstari wa 10 nasema, nami nikaanguka mbele ya mbingu. Ngoja tuanzie mstari wa 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mstari wa 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mtumishi
Mwenye kuyaandaa maisha yake katika Mungu, mwenye kukaa katika mwenye kukaa katika rohoni, maana kukaa katika yani kusikiliza ule msingi wa kimungu wa rohoni, hata danganyika kwa sababu neno atalisoma, lakini Roho Mtakatifu atamfungulia kuyaelewa maandiko na nyakati zinazokuja. Watu wengi wanadanganyika kwa sababu vitu vingi hawajivijui, kwa sababu fomu iliyopo ni kubwa ya uonevu, fomu iliyopo ni kubwa ya uovu, kwa sababu uovu uliopo sasa hivi na matukio ukiangalia ni uovu ambao watu wengi kwa sababu hawajalijua neno wanafikiri kwamba labda ni jambo tu la kawaida, kwa sababu neno hawalijui kwamba lilikuwa linaelekea wapi. Haya, hii ndio mielekeo. Mimi nashukuru tu ya kwamba wamejidhihirisha, kwa sababu wanataka waweke wazi, wanataka maanake waweke haya mambo yote wazi, ili Yesu atakapokamilisha idadi yake pawepo na wakati unaotakiwa. Biblia inasema nao watadanganya wengi. Ndio maana unaona leo watu kwenye Tanganyika Packers pale kuna watu wamejaza, lakini wanapewa mafuta. Ukienda mahali kwa yule jamaa, kwa huyu nabii ambaye anaitwa Eli, manake nabii ambaye alikuwa na huyu wa Kenya ambaye manake watu wamekanyagana kule mafuta. Ukienda manake mahali pengine. Sasa hii yote ni dalili. Ukiona, ukiangalia matukio ambayo manake ukiangalia manake kuna matukio yanadhihirisha manake vita unavyosikia kwenye mahali kokote kule ni mambo yote ya udhihirisho. Lengo la Kristo ni kuikamilisha Injili. Anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe ambaye unalisoma neno, kuwa makini na madanganyiko haya, kwa sababu tayari upepo uliopo ni mkubwa uovu kuliko ile nuru iliyotangazwa. Lazima ujue upotofu unaoendelea sasa hivi duniani ni mkubwa kuliko ile nuru inayoendelea. Wewe ambaye unalisikia neno na kulitendea kazi, litendee, kwa sababu udanganyifu umejaa, kina Jodevi umejaa uongo, kina
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video itatokea.